Mwendelezo wa ziara ya CP Hamadi kutembelea wananchi katika shehia na vijiji mbalimbali bado inaendelea na ameweza kufika katika kijiji cha Muyuni, wilaya Kusini Unguja. Lengo ni kusikiliza changamoto za wananchi na kuzipatia ufumbuzi, na hapa wananchi wa kijiji hicho wanawasilisha walionayo.
Tuna mgogoro mkubwa sana ambao umesababisha maafa mengi hapa Muyuni na Kizimkazi. Watu wamejeruhiwa sana. Mgogoro umefika awamu ya sita mpaka kwa rais, na kwa kiasi ukamalizwa huo mgogoro kwa kiasi fulani, lakini baadaye kwa kutumia baadhi ya viongozi wakubwa ambao kwa madarakani, watu wa Kizimkazi wameurejesha tena huo mgogoro, na sasa hivi unavukuta. Mheshimiwa Makamu alikuja pale chini ya mtunda pale na tukampa hiki kilio chetu, akaagiza wa mkoa, wa wilaya, mawaziri wane, nyinyi limalizeni swala hili kwa mwezi mmoja. Wallahi tumekaa mwaka mzima halikufanywa kitu. Na sisi tuna document, tuna mashahidi mbalimbali. Kuna watu walipora ardhi yetu wakaiuza, wanakisingizia kisingizio cha mipaka, lakini si mipaka. Awamu ya sita sehemu ya mpaka imemalizwa, wakafanya wanataka wao. Mheshimiwa, tukuombe kwamba kwa dhati mimi tukuombe, ipo haja utufanyie siku ili kuzungumza na wewe hasa rasmi na tumu, ili wewe unafika mbali kidogo, unaweza kwenda kwa makamu wa pili au kwenda kwa rais. Hili swala linatutia unyonge, ule usalama wetu. Mimi hapa nilikuwa mvuvi, lakini sendi pwani kwa sababu ya kuogopa kujeruhiwa na watu wa Kizimkazi au kuuawa.
Imewahi kutokea kesi machoni mwetu kama mbili tatu. Mjomba kamchapa mtoto, shangazi anachukua mtoto anaenda naye polisi. Kesi ile inanguruma polisi kuliko miezi 6. Askari wanaelewa wazi, wanafanya uchunguzi, lakini wanashindwa askari kiwadogo kuweza kuona haya mambo, labda pengine ende suluhu, wanaogopa juu na juu ndo mliko nyie. Weshafanya uchunguzi, wanajua sasa mtoto shangazi anamlealeaje, hana adabu, anatukana watu hivi hivi, mtu anaweza kumtukana na kimo chake, kachukua nafasi kamchapa. Miezi 6 unakosa chejio, unakwenda polisi ukarudi, na huna budi, lazima uende, kwa sababu kama hukwenda utatiwa ndani. Na askari wanaelewa sama huyu mtoto kweli hana adabu. Sasa mheshimiwa, hapa inakuwaje mpaka hawa askari wanakuwa na kuogopa kiasi hicho, hata kiasi ya kusema kwamba huyu mama mzazi alokuja kumleta hii kesi kwa ajili ya huyu mwanawe ponwa ale mikwaju polisi?
Baada ya wananchi kuwasilisha maoni yao, CP Hamadi aliweza kuyajibu na kuyatolea maelekezo, huku akiwasisitiza wananchi kuwa na malezi bora kwa familia zao.
Ombi la kuja kuniona mimi, mlango wangu uko wazi. Nitapenda kusikia, halafu mkiniridhisha na hizo hoja zenu mtakazo, naamini kwamba wameshapita wengi, lakini huwezi kujua. Mwenyezi Mungu ndiye mpangaji wa yote na ndiye mtoaji kwa wakati anaotaka. Pengine mkiniambia inaweza ikawa sababu pengine ya mgogoro kuisha. Sitaki kulizungumzia sana hii swala la mgogoro kwa sababu kwa mamlaka ambayo, kwa sehemu ambayo imefikia, mimi siwezi kutia neno. Ninachoweza ni kuja kuwasikiliza, halafu na mimi nitaenda kwenye mamlaka hiyo na mimi kusema kwamba nilipita Muyuni wakati nazungumza na wananchi kwa kazi mlionituma, nikakutana na hili. Narudi tena kule kule kwa askari hawa wa shehia ambao tumewaleta, kwamba tumewaleta na wenyewe wayasikie, halafu waniletee na mimi. Sasa na mimi kwa sababu nimetumwa na nyinyi mnataka ndio jambo ambalo linawakereketa hilo, lazima na mimi nikaliseme kwamba jamani, mnituma kazi, nimeenda Muyuni, nimekutana na hili. Nadhani tunaelewana. Hili swala la kupeleka hizi kesi hizi, ndio maana nikasema swala la malezi ukiliangalia kwa juu juu unaweza ukaliona jepesi sana. Mimi kule kijijini kwetu nilikotoka, Mchanga Mdogo Wete Pemba kule, nakumbuka enzi zile ilikuwa kama unakwenda skuli, ukimkuta mzee amebeba mihogo yake anatoka sokoni, lazima umpokee. Unampokea mzigo ule, unaacha kwenda skuli, utamfata hata kama anakwenda umbali wa kiasi gani. Ule mzigo, na yeye anaweza ukachukua ule mkoba. Bahati nzuri kama anaweza kuelekeza kwamba nakaa maeneo fulani, yeye anakwenda kucheza bao, wewe utaupeleka mzigo nyumbani kule, halafu utaendelea na 50 zako.
Sasa ule wako usipokee ule mzigo. Yeye ana uwezo wa kukutandika fimbo, na ukienda nyumbani kusema kwamba nimepigwa na mzee fulani kwa sababu sikumpokea, utaongezwa fimbo. Sikuwahi kumsikia mzee kapelekwa balozi, sembuse kupelekwa polisi. Sasa hivi tunaweza kufanya hivyo? Unaweza ukamwadabisha mtoto wa mzazi mwingine? Utaenda polisi wewe na mumeo na watoto wako na mtawekwa ndani. Sasa kwa nini hizi kesi haziishi? Shida inakuja kwenye watendaji, baadhi ya watendaji wa polisi. Na inakuja hivyo wakati mwingine kwa maslahi binafsi. Kwa sababu kesi ya aina hiyo, kuna kesi za mauaji ambazo nyingine zinachukua wiki moja tu. Kwa sababu kama mtoto amemtukana mtu au amepigwa na jirani, jirani aliyepiga yupo, aliyepigwa yupo, kama kuna shahidi aliona yupo, kesi hiyo inachukua siku ngapi? Siku moja tu. Mmoja akazungumza hapa. Kama kweli una nia ya dhati, ni siku moja tu, sana sana siku mbili tatu, sasa tuseme wiki moja. Sasa kuna tatizo moja. Inawezekana kesi zinachelewa ndani ya mikono ya polisi. Kama ni hivyo, miezi 6 kwa kesi kama hiyo, huyo anayeshughulikia anapaswa naye kushughulikiwa.
Mtazamaji, malezi bora yanahitajika sana katika familia zetu ili kuweza kuweka misingi bora kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.